Umaarufu wa Rotimi umeongezeka maradufu, si tu kwa sababu amekuwa mpenzi wake na Vanessa Mdee, lakini kwa duniani kiujumla umaarufu wake mwaka huu 2019 umeongezeka zaidi, hasa katika muziki. Amefanikiwa kweli kwa kutoa hits mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Sasa amekuwa busy kweli kweli kutumbuiza hasa hasa Afrika. Mataifa mengi ya Afrika sasa hivi yanamhitaji, yani anatafutwa kwa udi na uvumba. So good news kwa wale ambao wanaipenda sana couple ya Rotimi na Vanessa Mdee ni kwamba kwa mujibu wa Straight Up Vibes, hawa jamaa wanaaminika sana kwa kuleta mastaa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Mara ya mwisho wamemleta Burna Boy. Kupitia Instagram yao wametangaza kwamba wanamdondosha Rotimi Dar es Salaam. Wameandika wakisema, "We believe in starting the year as we mean to continue. Introducing Power Moves, a New Year's Eve experience with Rotimi performing live. Keep it locked. Full details dropping soon. Hashtag celebration of the year. NYE 2020, hashtag Straight Up Vibes." Kwa hiyo wanasema tu kwamba wanaamini katika moves zenye nguvu na experience ya mkesha mwaka mpya ambapo Rotimi atakuwa akitumbuiza live. Hawajasema ukumbi utakuwa wapi, lakini bila shaka ni pale pale ambapo alitumbuiza labda Burna Boy. Show yake ilifanyika Next Door Arena. Sasa sijui kama Rotimi vile vile atatumbuiza pia Next Door Arena, lakini kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa sana sasa hivi na ukizingatia kwamba ndo shemeji yetu sasa hivi kwa Vanessa Mdee, basi lazima utafutwe ukumbi ambao utachukua watu wengi sana. Kwa hiyo wamesema wataleta details soon za tiketi zitapatikana wapi na vitu kama hivyo, lakini wao na ni watu ambao wana historia ya kuleta mastaa wakubwa hapa jijini Dar es Salaam. So Rotimi in the house katika mkesha wa mwaka mpya. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.